Somo langu la leo ni somo la maisha. Somo la maisha, kwa nini nimeliita maisha na ni kwa nini ni maisha? Katika masomo haya au somo hili la leo tutaangalia asili na chanzo cha maisha. Asili na chanzo cha maisha. Siri ya maisha. Tumekuwa tukisikiliza, tumekuwa tukitazama vipindi mbalimbali vinavyoleta hamasa ya maisha katika kupata fedha, katika kuwa na maisha mazuri, na siri nyingi sana zimekuwa zikiongelewa kwamba ili mtu aweze kuwa na maisha mazuri ni nini aweze kufanya ili aweze kuwa na maisha mazuri. Na wengi wametoa suluhisho nyingi kwamba pata pesa, vijana wanaita piga maokoto na kadhalika. Sasa siri ya maisha ni nini? Tutakwenda kuangalia, na ili tuweze kujua siri ya maisha ni nini, ni lazima twende katika chanzo cha maisha. Kwenye kila kitu unachokifanya lazima, ukitaka kukielewa, ni lazima uende katika chanzo. Na ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, ndicho kitabu cha mwanzo kabisa na ndicho kitabu cha kwanza katika Biblia. Yaani kwa jina kinaitwa Mwanzo, lakini pia ndio kitabu cha kwanza katika Biblia. Kina maneno yafuatayo ambayo nitasoma, alafu tutaangalia yana maana gani ukihusianisha na hili somo letu la leo. Fungu la kwanza kabisa ndio tutakaloanza nalo ambalo linasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Sasa Biblia kama Biblia, nitatoka nje kidogo ya mada lakini siko nje ya mada. Ni kitabu ambacho kimeandikwa kama muziki. Na kama kimeandikwa kama muziki, ina maana kwamba katika muziki kuna kitu fulani kinaitwa motif. Motif au dhima au theme ni wazo ambalo composer au yule mtunzi wa muziki anapoliandika anataka ili wazo lisikutoke. Yaani kila saa analirudia ili wazo. Lakini hii motif huwa inajirudia, na inapokuwa inajirudia, inajirudia katika variation mbalimbali, yani inajirudia katika mitindo mbalimbali kuelezea ile dhima ama theme ya kile ambacho yule mtunzi anataka wewe uweze kukielewa. Kwa hiyo miziki hii naongea miziki na maana hii miziki ambayo imeenda shule inakuwepo na kitu kama hicho kwamba anatoa wazo mwanzoni alafu baadaye hilo wazo linakuwa linajirudia. Kwa hiyo muziki unaweza kuwa na ukasafiri mwendo mrefu lakini hautoki katika ile dhima. Sasa unaposoma kitabu hiki ambacho ni Biblia utagundua kwamba hiki kitabu kimeandikwa katika mfumo wa muziki. Kimeandikwa katika mfumo wa muziki kikitoa dhima, kikitoa motif, ambayo motifu hii inasema Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu fungu la pili linasema hivi, nayo nchi ilikuwa ukiwa katika narudia, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo utagundua kwamba motif ama theme ya Biblia imeanza katika vitu viwili. Kitu cha kwanza, Mungu anaumba dunia. Kitu cha pili, Roho wa Mungu. Kwa hiyo ni uumbaji plus Roho wa Mungu. Ni ajabu sana nikikuambia mpenzi mtazamaji unayetufuatilia na sisi tuliopo hapa kwamba Biblia nzima imejengwa katika hizi theme au hii dhima au hii niseme hiyo hii theme ya Mungu afu na Roho wake. Na kuanzia hapa sasa masomo mafungu ambayo utayasoma hapa utagundua kabisa kwamba yote yanaongelea jambo hilo hilo moja. Yaani katika Biblia hii kuanzia kitabu hiki cha Mwanzo mpaka unapoenda mwisho kinamwongelea Mungu na kinaongelea Roho wa Mungu. Ni muhimu sana, na ni kwa nini muhimu katika kipindi hiki cha maisha? Na mimi unaanza kuona nazidi kufanya kile kile ambacho Biblia imekisema, ninaendelea kwenda katika ile motif, naanza kurudia tena na tena kuhusiana na maisha, kwa sababu kuna kitu Mungu anachotaka tuelewe siri yake ambayo ipo katika neno la Mungu, na anaianzia katika hili fungu kwamba yeye ndiye aliyeumba, lakini alipoumba aliumba Alipoumba kulikuwepo kuna Roho wa Mungu ambaye alikuwa ametuama katika vilindi vya maji. Sasa ukisoma katika kitabu tena hiki hiki cha Ufunuo, cha Mwanzo, samani sio Ufunuo, Mwanzo tena 1 fungu la 26, kuna kitu anachotuambia. Kanuni ni ile ile, ni kuirudia, lakini kurudia na kuelezea kwa mpana zaidi, yani repeat and enlarge. Katika Mwanzo 1 fungu la 26 anasema hivi, Mungu akasema. Kwa hiyo Mungu anaongea, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Kwa hiyo Mungu anasema. Sasa tukipozi hapo, tumesema hivi, Biblia imeandikwa kama kitabu cha muziki. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa hiyo kama imeandikwa kama kitabu cha muziki, ina maana kwamba tumesema kwamba inajirudia au inarudia ile theme au dhima ambayo Mungu anataka kuweza kuelewa. Ukisoma hapa katika lugha ya kawaida utagundua kwamba Mungu alisema, lakini ukiendelea tena kusoma katika Biblia au ukirudi katika ile theme au dhima yetu utagundua kwamba Mungu sio tu alisema maneno, maana hata neno kusema lina maana ile ile tena inarudisha katika ile theme yetu au dhima zetu ambayo tumeangalia kwamba Mungu aliumba, lakini pamoja na nini? Pamoja na roho. Ni muhimu sana. Siri ya maisha ipo katika fungu la Mwanzo 1 na fungu la Mwanzo 2. Afya bora ipo katika fungu la Mwanzo 1 na fungu la Mwanzo 2. Maisha yenye furaha na raha yapo jengwa katika Mwanzo 1 na Mwanzo 2, kwa sababu Biblia yote inajengwa na kuongelea kuhusiana na huyu Mungu ambaye ni Mungu, lakini pia ukienda katika fungu la Mwanzo 2 anamuongelea Roho. Sasa Roho ni nani? Hilo sio somo letu, lakini tutajifunza ni kwa nini hili jambo la Mwanzo 1 na Mwanzo 2 limeweza kuingia katika somo letu kadri ambavyo tunasoma. Sasa nikikurudisha nyuma tena, kumbuka kwamba tumesema ni kama music, kwa hiyo tutakuwa tunaenda mbele na kurudi nyuma. Utagundua kabisa kwamba fungu la Mwanzo 1 fungu la 6 anasema Mungu akasema. Fungu la Mwanzo 1:9 linasema Mungu akasema. Hapa anaongelea kuhusiana na uumbaji. Mwanzo 1 fungu la 6 anasema Mungu akasema liwe anga. Fungu la 9 anasema maji. Mungu akasema maji yaliyo nchi chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja. Fungu la 14 Mungu akasema. Ni kwa nini Mungu anasema? Ni nini maana ya Mungu kusema? Sasa tunakwenda tena katika kitabu cha Yohana tugundue maana ya kusema. Maana mtu anaposema, ninaposema ninachokitoa hapa ni maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama natoa maneno, ina maana kwamba maneno haya nayoyasema ndiyo mnayoyasikia na ndiyo hayo ambayo yanakufanya uweze kuelewa kile ninachotaka kukufahamisha jioni hii ya leo. Sasa ukienda katika kitabu cha Yohana nacho vile vile fungu lile la kwanza kuna maneno hapa anayoongea, anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwepo na neno. Kwa hiyo unaweza kuona kile ambacho nimetoka kukiongea kwamba ni theme, yani ni kitu ambacho kinaendelea kuelezea, ni motif, ni mziki, ni ule ule, haubadiliki kuanzia mwanzo fungu la kwanza mpaka huku tumefika katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana, anazidi kuambia kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Nimesema hivi, siri au chanzo cha maisha ni nini? Ni Mungu ambaye tunaona katika fungu la pili anaongelea kuhusiana na spirit ambayo ndio neno, I mean spirit, ambayo ukisoma tena katika mafungu hayo yanayofuatia tumeona kwamba Mungu anatumia neno kuweza kufanya uumbaji. Sasa ukiendelea hapo katika Mwanzo 1 fungu la kwanza ambapo tumesema kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, samahani. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba huyu neno ambaye tunamsoma huku, ambaye ndio uumbaji wenyewe, alikuwa ni neno. Kwa hiyo huwezi kumtenganisha neno tena na Mungu, kwa sababu huyu neno ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo. Aha. Kwa hiyo ukitoka katika Yohana 1 ukarudi tena kitabu cha Mwanzo kinakuonyesha kabisa kumbe yule aliyekuwa akisema tufanye mtu kuumba siku na kuumba vitu vyote vile ambavyo vilivyoumbwa katika ile juma ya siku sita na siku saba akapumzika, ndio neno huyu ambaye tunaambiwa kwamba ndiye muumbaji, ambaye anasema kwamba ndani yake ndimo ulimokuwemo uzima, fungu la 4. Nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nao nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Sasa hapa nimejaribu kukuonesha kwa kifupi, kwa sababu somo langu halijajikita zaidi katika hiki, lakini nitaka nikuoneshe jinsi ambavyo Biblia inathamini maisha na maisha yanaanzia katika kitabu cha Mwanzo, kwa sababu hata maana ya Mwanzo, Genesis, ni mwanzo wa maisha. Kwa hiyo katika mwanzo wa maisha ni Mungu muumbaji na Roho, na hapa tunaona kwamba anaposema akasema, akasema, hapa ni neno, na huyu neno ukienda katika kitabu cha Yohana tunaambiwa ndiye uzima. Kwa hiyo uzima wa maisha ya ulimwengu wote huu na malimwengu yote unatokana na huyu neno, ambaye huyu neno ndiye uzima. Nitarudia tena, uzima wa malimwengu yote, uzima wa kila kitu unatokana na huyu neno ambaye tunamsoma hapa, ambaye ukiendelea kusoma habari zake huku mbele utagundua huyu neno anayeongelewa hapa alifanyika mwili, na huyu neno aliyefanyika mwili ndiye akaja kufanya ukombozi wa mwanadamu, ambaye mimi na wewe tumeokolewa kupitia huyu neno ambaye alifanyika mwili, ambaye si mwingine bali ni Yesu Kristo. Sasa kwa nini kuna muhimu kujifunza kuhusiana na swala la roho? Kumbuka kwamba tunataka tuangalie chanzo na tuangalie asili hii ya maisha. Maana ndiyo somo letu na ndiyo fungu letu. Na sisi tunaendelea vile vile na ile motifu, tutakuwa tunarudia pale pale kwamba tunazungumzia swala la maisha. Nimeenda mbali zaidi kukuonesha kwamba katika Biblia inaongelea Mungu muumbaji na inamuongelea roho, na tumeangalia kwamba Mungu anasema, na tukaangalia kwamba kusema kumbe kunakoongelewa hapa ndio huyu neno ambaye naye huyu neno ndio Mungu mwenyewe, ambaye tena huyu Mungu na ndiye ambaye anakuja kufanyika mwili, ambaye ni Yesu Kristo. Sasa turudi katika kitabu tena kile kile cha Mwanzo. Ni ile ile kanuni ya muziki, ni ile ile kanuni ya repeat and enlarge. Tunarudia na kuendelea kupanua zaidi hili neno au hili fungu la Mwanzo 1 na fungu la Mwanzo 2. Ndio haya mafungu ambayo yote tutajenga somo letu katika mafungu haya mawili. Sasa ukiangalia katika fungu la Mwanzo 2, sasa hapo ndani Mwanzo 2 fungu la 7, kuna kitu tena kinajirudia, kinasema hivi, anasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Tuna pause. Ukirudi tena nyuma utagundua kwamba Mungu anapomtengeneza au anapomuumba, niseme kumtengeneza, anapomuumba mwanadamu, hakumuumba mwanadamu kwanza. Ukisoma katika mtiririko huu utagundua kwamba Mungu aliumba kwanza bustani, alitengeneza bustani ya Eden, ambayo hii bustani anamweka mwanadamu aweze kuishi katika hiyo bustani. Katika mtiririko wa fungu inaonekana kana kwamba Mungu alimuumba mwanadamu hapa, alafu baadaye ndo akatengeneza bustani, lakini Mungu alimuumba kwanza, alitengeneza kwanza bustani, na alitengeneza katika hizi siku sita zote tunaona kwamba alitengeneza vitu vyote na aliweka mazingira yote, na ndipo akamtengeneza mwanadamu. Sasa anapomtengeneza mwanadamu, kuna kitu ambacho nataka tuweze kujikita katika jioni hii ya leo hapa, ambacho ni cha msingi sana na ndio kitivo cha somo letu hili la leo, yani ndio the center theme of our subject this evening, kwamba Bwana Mungu anapomtengeneza mwanadamu Anamtengeneza kutoka katika mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo mwanadamu anapotengenezwa, anatengenezwa, tunaweza kusema kwamba anatengenezwa kupitia udongo ambao ni mavumbi, alafu anakaa hapo. Na Biblia ukisoma vizuri utagundua kabisa kwamba baada ya kufanya hivyo kuna koma. Yaani alipofanya hicho kitendo cha kwanza Mungu kuna koma, lakini hakukuwepo na uhai kwa huyu mwanadamu. Na ndio pointi ile ya msingi ambayo natamani sana tuweze kujifunza jioni ya leo. Hakukuwepo na uhai katika mwili wa huyu mwanadamu, hakukuwepo na uhai kwa huyu mwanadamu. Ni mpaka kitendo gani kilichotokea? Ni kile kitendo tena cha Mungu kupuliza sasa pumzi ya uhai. Kumbuka nimesema kwamba kitabu kimeandikwa kama mziki, na kinapokuwa kinaelezea theme mbalimbali, kinazidi kupanua hizi theme katika upana mkubwa zaidi. Sasa anachoongea hapa ni kwamba huyu mwanadamu anayeumbwa hakuwa na function yoyote, hakuwa na jambo lolote, hakuwa na uwezo wowote. Yaani alikuwepo hapa, sasa hivi tungesema ni mfu kama aliyekufa. Ni mpaka pale alipopuliziwa pumzi ya uhai, ambayo hii pumzi ya uhai tunarudi tena katika lile fungu letu la kwanza la Mwanzo 1 fungu la 2, ambalo ni roho wa Mungu, kwa sababu pumzi ya Mungu ndiye roho wa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu kwanza kabisa ili aweze kupata maisha alipewa pumzi ya uhai. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ina maana gani katika maisha? Ina maana kwamba tunaamini katika vitu vingi kama nilivyosema. Tunaamini maisha yetu yanaweza kawa salama katika vitu vingi, lakini ukisoma katika Biblia utagundua kabisa kwamba pasipo pumzi ya uhai, na kwa kadri ambavyo hivi vipindi vitaendelea tutaangalia zaidi jinsi ambavyo hili jambo ni zaidi ya ambavyo tunaweza tukasoma hapa kwa maneno tu kwamba akampulizia pumzi ya uhai. Kiuhalisia uhai wa mwanadamu upo katika pumzi ambayo sio pumzi hii tunayovuta ya oxygen yenye mchanganyiko wa hewa mbili. Hapana, pumzi hii ni ile pumzi ambayo Mungu alimpulizia au Mungu anampulizia mwanadamu, ambayo hii pumzi ni pumzi ya uhai, ambayo hii ni roho wa nani? Ni roho wa Mungu. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba Mungu anapomtengeneza mwanadamu na kumpulizia pumzi, anapomuumba mwanadamu samani na kumpulizia pumzi, ndio mwanadamu anaanza kuwa na functions, anaanza kuwepo sasa na uhai ndani yake, ndio anaanza kufikiria, anaanza kuwa na uwezo ndani yake. Na kwa bahati, wakati mwanadamu anaumbwa huyo wa kwanza, hakuzaliwa kama mimi na wewe, aliumbwa mwanadamu ambaye amekwisha kamilika. Lakini pointi yangu narudi pale pale kwamba mwanzo wa maisha ni roho. Maisha pasipo roho siyo maisha. Na hitaji la mwanadamu yoyote ni roho. Utagundua unapozidi kusoma katika Biblia, mwanadamu anapoumbwa, anapokuwa mavumbi, ili aweze kufanya kazi, anapuliziwa pumzi, na hii pumzi ndiyo inayomsababisha mwanadamu aweze kumtambua Mungu wake, ndiyo inayompatia mwanadamu furaha, ndiyo inayompatia utambuzi sasa hata wa vile vitu ambavyo Mungu aliviumba kwanza. Nikiwa na maana kwamba ukiendelea kusoma katika Mwanzo utagundua Adamu anaanza kuita majina ya wanyama, Adamu anaanza kupewa hata mamlaka ya kuweza kulima ardhi na kutiisha viumbe na kadhalika, lakini yote hii imetoka katika pumzi. Na hata ukisoma katika hili fungu utagundua kabisa kwamba kabla ya jambo lolote roho ilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ndiyo maisha. Sasa tunakwenda wapi? Ukisoma katika Biblia hapa katika kitabu cha Mwanzo 1 fungu la 29, anasema Bwana akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Aha, kwa hiyo ina maana kwamba Mungu anapomwambia Adamu atakula katika miche na vitu vyote ambavyo vinatoka katika ardhi na vitakuwa vyakula vya huyu mwanadamu, utagundua kabisa kwamba Mwanadamu alipewa miche na vyakula vyote hivi, hiyo kuwa ni sehemu ya pili. Nataka nieleweke vizuri sana. Nimesema hivi, katika mfululizo wa vipindi hivi tutaenda kujifunza vitu ambavyo hatukuwahi kuvifahamu kwa neema ya Mungu. Na hata mimi mwenyewe sikuwahi kuvifahamu, kwa sababu hivi vyote vinatokana na yule yule Roho ambaye anatuongoza na kutufunulia. Yaani Mungu anapompatia mwanadamu maisha, cha kwanza hakumpatia chakula. Cha kwanza alimpatia roho, na alipokuwa na roho akawa na uhai, ndipo akamwambia sasa nini cha kuweza kula. Nikiwa na maana kwamba afya zetu sisi wanadamu zinatokana kwanza na afya ya roho. Huwezi ukawa na afya ya mwili pasipokuwa na afya ya roho. Dunia haijui hili na haitambui hili, na ndio maana saa nyingine hata sisi, mimi na wewe tukiumwa, tunaangalia zaidi kwamba tulikula nini. Tena hii ni kwa wale ambao hata wako niseme ni intelligent being, ni wale wenye akili. Lakini zaidi kiukweli watu huwa hata waangalii kwamba ni kwa nini wameugua, ni kwa nini wana afya mbovu. Watu wanaangalia zaidi kwamba mimi nimeumwa jana, labda mbwa alinipitia, au kuna bakteria ama kuna kirusi ama kuna chochote kile, na anakwenda moja kwa moja kununua dawa. Lakini tunaambiwa siri ya afya bora ipo katika roho, kwa sababu roho ndicho kitu cha kwanza kabisa ambacho kilianza kabla ya mwili. Na hata mwili, baada ya mwili kufanyika, ilibidi kuwepo na roho iwekwe ndani ya mwili, na hii roho ambayo inapuliziwa na Mungu mwenyewe ndani ya mwili, ambayo ni mind, ni akili, ambayo hii akili inakaa katika mwili wa mwanadamu katika kiungo kinachoitwa ubongo. Hii mind ambayo ni akili, ambayo ndio hii sasa ni spirit, ambayo ni roho, ndio inayo control, ndio overall control wa mwili mzima. Nikiwa na maana kwamba wewe hapo ulipo unaponiona mimi na kunitazama mimi, unanitazama mimi sio kupitia macho, bali kupitia nini? Akili. Macho ni kiungo ambacho kinaisaidia akili kuchukua picha kama kamera, lakini inayotafsiri hiyo picha ni akili yako ambayo ndio spirit ambayo iko ndani ya ubongo, sio ubongo, kwa sababu ubongo na wenyewe ulitengenezwa, haukuweza kufanya kazi pasipo akili, haukuweza kufanya kazi pasipo roho. Kwa hiyo utagundua kwamba Biblia ni moja ya vitabu ambavyo viko very powerful, ambavyo hivi vitabu kama tutaweza kuvichukua kwa umakini na tutaweza kuviishi, tutagundua siri ambazo hakuna dunia wala chuo chochote duniani wala maarifa yoyote yanaweza kapita katika vimo vya hili neno la Mungu. Kwa hiyo ili wewe na mimi tuweze kuwa salama, ili wewe na mimi tuweze kuwa na maisha yaliyo bora, ni lazima our spirits, roho zetu ziwe bora, kwa sababu roho ndiye anaye control mwili. Na ndio maana tumesema hivi, hiki ni kama kitabu cha muziki, tutakuwa tunaenda mbele tunarudi nyuma, lakini tunaendelea ku repeat and enlarge. Ukisoma katika ile fungu la pili, anasema kwamba naye roho alikuwa naye roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa maji. Na sasa ukirudi nyuma sasa, anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, ni hilo fungu la pili, na tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Alafu ndo akasema hivi, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Sasa angalia, tumeambiwa hivi, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini pia tunafundishwa kwamba roho wa Mungu alikuwa katika vilindi vya maji. Muda sina, lakini kwa kadri ambavyo Mungu atatusaidia tutaendelea kujifunza kwa vipindi vinavyokuja. Fungu hili la Mwanzo 1 fungu la pili haliongelei tu mwanzo wa dunia, bali linaongelea hata mwanzo wewe na mimi. Ili wewe na mimi utokee, ni lazima uwe katika maji na lazima uwe katika giza nene. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapo nikishasema hivyo sina haja ya kuanza kuendelea, lakini naongelea katika biolojia kwamba ili mwanadamu, ili kiumbe kitokee, ni lazima kiwe katika maji. Na ukisoma katika fungu hili la pili, Katika Biblia ya Kiingereza, na wote tunajua kwamba Biblia ya Kiswahili imetafsiriwa kutoka kwenye Biblia ya Kiingereza, inasema kwamba the Spirit of God moved. Haijasema kwamba alitulia. Na sisemi kwamba hii lugha nao ni mbaya. Kutulia hapa kunakoongelewa sio kutulia ku still, ni kwamba roho ilikuwa imefanyaje? Imetulia. Lakini ukisoma katika Biblia yoyote ya Kiingereza, inasema kwamba roho wa Mungu au the Spirit of God moved, au ingine inasema was hovering, ambayo maana yake ni kwamba roho alitembea katika maji lakini katika giza nene. Mimi na wewe ili tutokee katika dunia hii ni lazima tutoke katika giza nene, na roho lazima itembee. Na ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, kila maisha ya mwanadamu yanatoka katika sosi moja tu. Sosi moja, hakuna sosi mbili, sosi moja tu. Yote yalitoka kwa Adamu. Na kwa kadri vipindi hivi nitaprove kwako wewe kupitia sayansi. Yaani masomo haya yanaendelea kuprove kwamba ni kwa nini Biblia itaendelea kuwa juu na ni kwa nini Biblia itaendelea kuwa kitabu ambacho sayansi inachogundua leo 2024, Biblia iliandika miaka 6000 iliyopita na bado hawajafikisha hata robo. Kwa hiyo chanzo cha maisha, ukigundua hata unaposoma hapa, ndivyo ambavyo hata maisha ya mwanadamu yanavyoanza. Baada ya kuumbwa, Mungu anatengeneza tena mfumo ule ule kwamba roho anakuwa katika maji na anakuwa katika giza nene, na ndani ya hilo giza nene uhai unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya miezi 9 anatoka mtu. Kwa hiyo ninachojaribu kusisitiza au dhima kuu inayojaribu kusisitiza jioni hii ya leo ni kwamba pasipo roho you are dead. Bila roho umekufa. Msisitizo unapokuwa zaidi katika mwili ni kwa sababu ya kitu fulani ambacho kilitokea tutakachokiangalia katika Mwanzo 3, na sio leo kwa sababu muda ni mchache. Na nataka tuondoke na hii theme au hii dhima kuu na ya muhimu. Kilichotokea ndio huu ulaghai ambao unaendelea mpaka leo hii, the deception ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Lakini kiuhalisia ni kwamba msisitizo kila unapowekwa katika mwili, hapo siongee katika muktadha wa kidini ambao Biblia imeshasema kabisa kwamba matendo ya mwili ni dhambi, lakini naongea katika muktadha wa afya kwamba kila unapobadilisha ile focus kutoka katika mwili, kutoka katika roho samani kuja katika mwili, maradhi yote yanaanzia hapo. Yaani watu wengi tunaumwa kwa sababu ya ugonjwa wa roho, na unfortunately hatuna spirituometer, hatuna kipimo cha kiroho kinachopima roho, hatuna mahospitalini, hatuna. Kama kuna madaktari hapa wanipungia mkono kama wanasema wana kipimo kinachoitwa kipimo cha kiroho. Kwa hiyo kipimo cha kiroho kinapatikana wapi? Kinapatikana katika neno la Mungu. Kwa kadri ambavyo unakula chakula cha kiroho ndivyo ambavyo mwili wako unahuishwa na mwili wako unapata nguvu ya kimwili. Na nitakwambia jambo moja kusisitiza hili jambo kwamba mtu anaweza akakataa kula chakula kwa ajili ya jambo la kiroho. Mfano, hitaji kubwa la mwanadamu ni upendo. Na leo sitoingia huko, nataka tu ni kuonjeshe kidogo tu. Yaani mwanadamu anaweza akafa kwa ajili ya upendo. Yaani mwanadamu anaweza akatoa maisha yake haya anayoishi kwa ajili ya upendo. Kwa sababu gani? Mungu alipomuumba mwanadamu, ukisoma katika kitabu, katika Biblia ambayo ndio dhima yote, Mungu ni upendo, utagundua kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa ajili au kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo upendo ni hitaji. Kwa hiyo mwanadamu yuko radhi kutoa kafara mwili wake na kusitisha maisha yake kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya upendo. Kwa sababu gani? Kwa sababu upendo ni spiritual. Upendo sio mata, upendo sio chakula, sio kitu ambacho kinaonekana. Upendo ni spiritual. Na upendo ni kitu ambacho Mungu amekiweka, na ile pumzi ya kwanza ya uhai wa Mungu ilikuwa ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba hitaji la kwanza la mwanadamu ni hitaji la kiroho. Sasa Kwa sababu roho zetu zinahitaji na hili hitaji linatakiwa, na mara nyingi kinachotokea ni hiki kwamba kwa kadri ambavyo roho yako inakuwa inahitaji na wewe hauipatii roho yako lile hitaji linalotakiwa, unachokifanya unakwenda kuchukua hitaji ambalo litaleta, tunaweza tukaita kama njia mbadala, yani inakuwa ni kama mbadala vile. Okay? Na huu mbadala ni kweli unaweza ukaleta kitu kinachoitwa relief ya muda mfupi, lakini hii relief huwa haiwi ya muda mrefu na hitaji linarudi pale pale. Katika miili yetu sisi, ukienda katika utabibu kuna kitu kinaitwa side effect. Nafikiri wote tunaijua hiyo. Tunasemaga side effect, si ndio? Yeah, hata mliopo hapa jamani tunaongea, naomba tuongee pamoja ili nisiwe zaidi kilive. Yeah, itanipatia nani? Side effect ama side effect ni lugha ambayo kila mtu hata ukienda mtaani anakwambia nilikunywa dawa zikanipatia nini? Side effect. Si ndio tunasema hivyo, ndio? Si ndio jamani? Sasa side effect ni nini? Side effect ni kwamba maana yake ni kwamba it's a side effect. Ni effect ambayo ni aside. Point yake iko hivi kwamba kunapokuwa kuna hitajiko fulani katika mwili wako, alafu ambayo sasa ni hitaji la kiroho, naomba ieleweke vizuri, hitaji la kiroho, na lile hitaji la kiroho lisipotimilizwa, roho yenyewe inatoa majibu kupitia maradhi. Roho inatoa majibu kupitia, nikisema maradhi sasa ina maana depression, hata magonjwa mengine yote, hata kansa, vyovyote vile, roho itatoa majibu kupitia hayo maradhi. Sasa kinachotokea ni hivi, kama utatibu maradhi, utatibu mwili, ina maana kwamba unatibu effect, lakini haujatibu chanzo ambacho kinatokana na roho yako kukosa chakula, roho yako kukosa mahitaji yake ya muhimu. Yesu umeupatia mwili mavazi, umeupatia chakula na kadhalika, lakini roho yako ambayo ni mind, ambayo ni spirit. Spirit mind ni lugha moja tu, yani kina maana roho, akili ni lugha moja tu, ni neno moja tu, lakini linatumika tofauti tofauti. Ina maana kwamba kitakachotokea, roho wako au roho yako, kwa sababu ndiyo control. Tumesema hivi mwanzo kabisa, tumeona kwamba kulikuwa kuna Mungu ambaye muumbaji, lakini pia kuna roho, na tumeona kabisa mwanadamu anapoumbwa hana uwezo wa kufanya function yoyote pasipo roho. Kwa hiyo kwa sababu roho ndiyo overall function, ndiyo mtendaji mkuu wa mwili wako, ndiyo anaye control. Nikwambie kitu kimoja rafiki yangu unanitazama, wewe tumbo lako halimeng'enyi chakula. Yes, tumbo lako halimeng'enyi chakula, wala macho yako hayatazami. Kinachomeng'enya chakula ni ubongo. Kinachofanya macho yako tazame ni nini? Ni akili, samahani, sio ubongo, ni akili. Ni akili. Sasa kama akili yako imekataa, kama akili yako ina mahitaji na ukayapatia mahitaji ambayo sio yale, yenyewe akili inachokifanya inatoa effect, inatoa sasa matokeo. Kwa hiyo yenyewe kwa sababu akili haishikiki, roho haishikiki. Roho sio mata kama mkono wangu, kama pua na kadhalika. Itajionesha ama kujidhihirisha kupitia katika mwili. Kwa hiyo roho yenyewe inajidhihirisha kupitia mwili. Kwa hiyo unapata, natolea mfano jipu. Ukipata jipu, wewe unafikiria shida ni jipu, unaenda kuchukua sijui dawa fulani, ama utaenda kuchukua tiba ya asili, kitunguu saumu na kadhalika, na kuweka pale, au hata utalikata lile jipu. Ni kweli jipu litapona kwa sababu umeondoa ile effect, lakini kwa sababu hujaondoa chanzo ambacho ndicho kinachohitajika, ambacho ni maumivu ya roho, ambayo moyo, roho inahitaji mahitaji kama ambavyo mwili unahitaji mahitaji, roho itajimanifest ama itajionyesha katika jambo jingine ambacho hili jambo linaitwa sasa ndio side effect. Yaani kwamba kuna effect ile ambayo ilitokea mara ya kwanza, sasa hivi hii effect inatokea tena upande mwingine, inaitwa side effect. Point yangu iko hivi, ni kwamba watu wengi tunaugua na afya zetu haziko nzuri si kwa sababu ya mwili, ni ya roho zetu zimekonda, roho zetu zinaumia.
Na roho zetu zinapoumia, sehemu ambayo inaweza au zinaweza kujidhihirisha ni katika mwili. Kwa hiyo hitaji lako namba moja, unayenisikiliza na uliyepo hapa, unahitaji roho, unahitaji kuwa na mahusiano na yule aliyekupatia maisha ambaye ni Mungu. Na hata napoongea hapa, Mungu anaendelea kuishikilia roho yako. Kwa sababu gani? Roho yako haina uwezo wa kufanya kazi pasipo kupata nguvu kutoka nje. Kwa hiyo ili uweze kupata roho ambayo uweze kupata mwili samani ambao una nguvu na una furaha na una amani, ni lazima uwe na roho ambayo imeunganishwa pamoja na yule ambaye ndio mwanzo wa maisha, ambaye si mwingine bali ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anataka kwamba tupate maisha mazuri, lakini maisha mazuri hayawezi kupatikana kamwe kupitia maokoto, kupitia fedha, dhahabu, kupitia majumba, kupitia magari. Kwa namna moja au nyingine, au kidogo, inaweza kidogo tu ikakufanya kwamba ujihisi kwamba ni kweli una furaha na una amani, lakini nikwambie hiyo ni ya muda mfupi. Kwa sababu gani? Magari, nyumba na kila kitu, hiyo ni effect, hiyo ni matokeo, lakini chanzo ni roho. Na ndio maana kuna watu wengi wana fedha nyingi wanajitoa maisha. Jiulize swali moja, ni kwa nini mtu ajiue wakati yeye ana hela zote? Ana suluhisho la matatizo yote, kwa sababu matatizo hapa duniani mimi na wewe tunajua kabisa kwamba yote yanaweza yakatatuliwa na pesa. Kama una shida ya afya unaweza ukaenda kwenye hospitali yoyote ile duniani, ukaenda kama ni Ujerumani, ni Marekani, ni India, ni kokote kule. Au hapa Tanzania unaweza ukaenda kwenye hospitali yoyote ukapata matibabu yoyote ya gharama yoyote. Lakini kama shida ni pesa, ni vitu vya anasa, mtu ana magari ya gharama zote, mtu ana nyumba zenye kila kitu humo ndani, mtu ana home theaters ndani humo, yani kumbi za sinema, kumbi za starehe zote, lakini bado mtu amekonda roho. Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha hayapo katika mwili, hayapo katika tangible, hayapo katika mata, hayapo katika vitu ambavyo vinaonekana, hayapo katika hivi ambavyo vilitengenezwa kwanza. Maisha yapo katika roho. Na ndio maana somo la kwanza, amini fungu la kwanza kabisa katika Biblia, Mwanzo 1 fungu la 2, anaongelea uwepo wa roho. Na ukiendelea kusoma utagundua kwamba Biblia nzima inaongelea kuhusiana na habari za roho ambayo ni huyu roho wa Mungu. Kwa hiyo ili uweze kuwa na afya bora, ni lazima uweze kuwa na mahusiano mazuri na roho, na ni lazima uweze kuilisha roho yako roho. Naposema kuilisha roho ina maana gani? Ina maana kwamba hili neno la Mungu ndiyo roho yenyewe ya Mungu, ambayo unaposoma neno hili Mungu anakuwezesha kupata hii roho, na unapoendelea kuomba kwa Mungu, Mungu anakuwezesha kupata roho wake. Lakini pia anapokuwezesha kupata roho yake, anakubadilisha maisha yako. Nikiwa na maana kwamba kuna watu ambao wamepona hata magonjwa sugu kwa kuwasaidia watu wengine. Ni kwa sababu gani? Kuna uhusiano gani kati ya kansa na kumsaidia muhitaji? Kuna uhusiano gani? Kwa sababu kama kansa inatokana na vimelea vya vidudu fulani, kama kansa ni inatokana na viruses, kwa nini mimi nikitoa mali zangu, nikatoa pesa nyingi kuwasaidia watu, natolea mfano mmoja ya mifano, nipone kansa? Ni kwa nini? Kwa sababu hii ni siri ambayo dunia haiwezi kaipata. Kuna uhusiano wote kati ya mwili na roho. Roho ina mwili roho inajieleza au inajifafanua au inajimanifest kupitia mwili, kwa wema au kwa ubaya. Na ndio maana mtu ambaye ameridhika unasema, jamaa ametakata yule bwana, yani mambo yake yanaonekana ni mazuri. Okay? Ni kweli hata saa nyingine mtu akiwa na maisha fulani ya kimwili anaweza akatakata, lakini bado utagundua kabisa kwamba huyu mtu hata akikaa baada ya muda fulani hitaji lake liko pale pale. Nikiwa na maana hivi, hitaji la mwanadamu kama ambavyo tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 2 fungu la 7, Mungu anamfanya mtu mavumbi, ambayo kila unachokiona kwangu mimi hapa ni mavumbi. Kila unachokiona kwangu mimi hapa ni udongo. Wanasayansi wamechukua muda mrefu sana kuweza kugundua hili fungu, lakini sasa hivi imejulikana na haina ubishani. Yaani mnyama ni vumbi. Vumbi kabisa. Kinachokufanya wewe uweze kuwa wa thamani na wa tofauti ni roho. Sina maana miili yetu hii haina thamani, lakini pointi yangu ni kwamba Mungu alipulizia roho, maana roho ambayo ndiyo ya msingi na ndiyo uhai, inapotoweka hiyo, hata mwanadamu anaacha kuishi. Ni kweli roho ambayo Mungu alitupulizia ndani yetu haiwezi kaishi pasipo mwili. Ni kweli kabisa. Ndio maana nikasema hata akili yenyewe, unapoongelea swala la akili, sehemu ambayo ina function, inafanya kazi ya akili, kuna kiungo kinachoitwa ubongo, lakini ubongo sio akili. Ubongo ni kiungo ambacho kinashikilia akili, lakini hakuna mtu ambaye ameshawahi kuiona akili. Hakuna. Nobody has ever seen the mind. Hakuna mtu duniani, hakuna mwanasayansi duniani isipokuwa Mungu mwenyewe, kwa sababu yeye ndio muumbaji. Hii yote inadhihirisha kwamba suluhisho la matatizo yetu yote yanapatikana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukapata suluhisho ya matatizo yote pasipo Mungu. Ili uweze kuwa na afya njema, ili uweze kuwa na afya njema ya kimwili, kiakili, ni lazima uwe na afya ya kiroho, kwa sababu mwanzo wa maisha ni roho, na pasipo roho huwezi kuwa na afya njema. Pasipo roho huwezi kuwa mwanadamu uliyekamilika. Sasa somo litakalokuja tutaangalia vizuri kitu gani kilichotokea mwanadamu anapokuwa yuko perfect. Kusoma katika kitabu cha Mwanzo 31:31 sema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kuna kitu kilichotokea, kwamba ni nini kimetokea mpaka leo tumefikia katika hatua hii, ambayo hiyo tutaangalia somo katika Mwanzo 3. Hiki kilichotokea ndicho ambacho kinatupelekea mpaka leo hii tumekuwepo na ulaghai mwingi. Tunafikiria tunaweza tukawa na furaha na amani kupitia vitu. Yaani tunafikiria kwamba maisha yetu yanaweza kawa na maana kupitia vitu, things, vitu tangible, material. Naposema material ni kama hii meza, hii mic, kompyuta, kinanda kile na kadhalika. Yaani tunafikiria kwamba hivi vitu vyote vya dunia hii ndivyo vinavyoweza kutupatia amani. Na saa nyingine tunapojisikia hatuko vizuri, tunakimbilia kuangalia mitandao, tunaangalia movies, tunaangalia hizo tamthilia, Netflix na kadhalika, tunasikiliza miziki ambayo hata miziki pia haina uwezo, sio ile miziki ya kiroho, kwa sababu kuna muziki wenye roho na muziki ambao sio wa roho. Kwa hiyo utagundua kwamba kwa kadri ambavyo tunazidi kuupatia ubongo wetu chakula ambacho hakikuumbwa kwacho, ubongo ni lazima utamanifest, ni lazima utajionyesha katika mfumo mwingine. Ikiwa ni maradhi, inaweza ikawapo ni sonono ambayo ni depression, inaweza kawa ni stress na kadhalika. Na kwa kadri unavyoangalia movie kwa dakika zile 40, 35, 45 mpaka saa moja au masaa mawili, unajihisi kwamba uko vizuri. Yes, kwa sababu umeudanganya ubongo, lakini kwa sababu ubongo unafanya kazi kwa kanuni, baada ya movie unarudi katika ile hali ya chini kuliko ile ya kwanza. Inaweza kawa ni ngono. Baada ya kuwa na hiyo ngono, ukafanya ngono ukafikiri kwamba utapata furaha na ukapata amani kwa kufikiri kwamba labda ukipata sijui inaitwa pisikali ndio itakupatia furaha na amani. Baada ya hivyo vitu vyote, kwa sababu ubongo wetu, amini roho zetu na mwili wetu haukuumbwa kwa ajili ya kutenda dhambi ili tuweze kupata furaha, utarudi tena katika ile hali ya kwanza. Na bahati mbaya ni hii hali ya kwanza, hali hii inakuwapo ni hali mbaya na ngumu kuliko ile ya kwanza. Kwa hiyo unatakiwa ufanye tena mara mbili zaidi ya pale. Kwa hiyo unarudi katika ule ule mzunguko wa kufanya vitu mara mbili na mara tatu zaidi ya pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho yako ina thirst, roho yako ina kiu, inahitaji kitu.
na haipati kitu sahihi cha kuweza kukipatia. Na ngoja nikwambie rafiki yangu, kitu pekee ambacho unaweza ukaipatia roho ni jambo la ni issue ya roho, ambayo roho hii ni roho wa Mungu. Yaani kitu pekee ambacho unaweza ukaipatia roho ni roho ambayo inapatikana katika kusoma neno la Mungu na kuwa na uhusiano mzuri pamoja na Mungu wako wa mbinguni. Kwa maombi, kwa kusoma neno la Mungu, kwa kufanya mambo yote yaliyo mema, kuwasaidia watu, kwa kuimba nyimbo, hivyo ndivyo vitu ambavyo roho wako anataka. Sasa nipende nikwambie jambo moja jioni hii ya leo. Suluhisho ya matatizo yako haipo katika pesa. Pesa ni sehemu ya suluhisho, kwa sababu tunaishi duniani, ni lazima tuweze kuendelea na maisha. Na tuliposoma katika ile fungu la Mwanzo tuligundua kabisa kwamba Mungu aliumba, alitengeneza bustani, ikiwa na maana kwamba mwanadamu atakuwa sustained au ataendesha maisha yake kupitia vyakula, na akamwambia nini chakula na nini cha kutokula, lakini maisha ni zaidi ya chakula. Kwa hiyo pamoja kwamba hatutakiwi tudharau vitu ambavyo vinaweza vikaufanya mwili uweze kuwa na afya bora, na tutaendelea kuangalia katika masomo yanayozidi kwenda mbele kwamba umuhimu wa vyakula, umuhimu wa kufuata kanuni za afya, hilo sijalitoa na hilo ni la msingi sana. Lakini unaweza ukashangaa nimeanzia kwenye roho, kwa sababu hitaji la dunia hii ni hitaji la furaha, ni hitaji la amani. Na amani na furaha haipatikani katika vyakula, kwa sababu vyakula ni mata na furaha haipo kwenye mata. Furaha ipo kwenye spirit, furaha ipo kwenye roho. Ili uweze kuwa na furaha, uweze kuwa na afya njema, ni kweli utakula chakula, lakini kama roho yako haiko vizuri, hicho chakula rafiki yangu, kwanza hata unaweza ukakitapika. Na ndio maana nimesema hivi, roho akiwa kama control, akiwa kama boss wa function zote za mwili, utagundua kwamba kama leo hii una tatizo linalokusononesha mwili, iwe ni taarifa mbaya, iwe ni taarifa labda ya msiba, ya mtu unayempenda, rafiki yangu, hata ukiletewa meza iliyojaa vyakula kutoka hapa mwanzo mpaka mwisho, huwezi kula. Kwa nini? Kwa sababu roho ndiye in charge. Roho wako akiwa yuko vizuri, hata appetite ya chakula inakuja. Kwa sababu gani? Hata anaye control mmeng'enyo wa chakula, kama nilivyosema, nimetoka kuongea hapo kwamba hata kinachomeng'enya chakula chako sio tumbo. Tumbo linapokea command au linapokea hiyo command, linapokea amri kutoka katika nini? Katika akili. Yaani akili ambayo ndiyo kuna roho huko, ndiyo kila kitu. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo tutaishi sawasawa na Mungu alivyotuumba, aliumba bustani ya Edeni kwa ajili ya mwanadamu kupata chakula cha kimwili, lakini pia ametupatia neno lake ili mwanadamu apate chakula cha kiroho. Ndivyo na sisi ni lazima tuweze kila siku kupata chakula cha kiroho ambacho ndio neno la Mungu, maombi, kufungamanishwa na kuunganishwa na Mungu, lakini pia tupate chakula cha kimwili ambacho ni sahihi. Na hiyo tutaangalia kwa kadri ambavyo vipindi vinaendelea. Kwa Mungu akusaidie sana rafiki yangu unayetufuatilia na unayefuatilia kipindi hiki, na sisi tuliopo hapa tujue kabisa kwamba ili tuweze kuwa na maisha bora ni lazima tuweze kuwa na roho bora. Nitumie lugha hiyo, lazima tuwe na mwili bora. Kanuni hizi mbili ndizo kanuni za mwanzo ambazo Mungu ameziumba kwazo, na kanuni hizi hakuna mwanadamu anaweza kuadvance kutoka kwenye hizi kanuni. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kufanya zaidi hata ya hatua moja kutoka kwenye hizi kanuni. Hakuna. Katika majukumu yetu kila siku tunakutana na watu ambao wana kila kitu, lakini mioyo yao imepondeka. Imepondeka. Wana kila kitu lakini anaumwa. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Mungu amekupatia siri hii, huwezi ukamtibu tena kwa kumwambia tumia dawa hii na hii na hii. Unaona kabisa kwamba huyu mtu anahitaji moyo, anahitaji solution ya roho, na unapoongea naye kwa solution ya roho unagundua kwamba anajisikia kupona na anakuwa vizuri. Mungu awabariki, na tutaonana tena siku nyingine katika jina la Yesu Kristo, amina. Amina.